Basi ninawakaribisha katika kipindi chetu cha Maji Yenye Uzima. Yeye ambaye ananena na wewe ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo, tuko located Fureria Home Center, mji wetu wa Nakuru. Tunaenda kujifundisha kuhusu habari ya kanuni ya utendakazi katika mwili wa Kristo na pia katika maisha ya asilia. Kanuni ya utendakazi. Kwa sababu hiyo ni kusema ya kwamba licha ya kwamba kila mmoja kuna kenye ameitiwa kufanya, lakini kuna kule kuelekezwa ambako huwa kunatoka ndani ya Mungu mwenyewe ili ukaweza kufanikiwa katika zile kazi ambazo Mungu ameweka mbele zako. Na tunaenda kujifundisha na mtu ambaye anaitwa Musa. Na Musa huwa ananifundisha mambo mengi, na Musa pia huwa anasababisha hata kana kwamba nina udhaifu, kila siku huwa ninasikia kuimarika mbele za Bwana. Maana ninaelewa jinsi ambavyo mbingu huwa linafanya kazi. Mara mingi ukiwasikiza wanadamu wanaweza wakakuvunja moyo, maana pengine mbele za wanadamu wewe hujahitimu, lakini mbele za Mungu kulingana na mwito ule ambaye amekuita, haijalishi vile ulivyo, Mungu anaweza akakutumia na akakutumia hata zaidi ya watu wale ambaye ukiwatazama wakati mwingine wanaweza sababisha usikie kuzimia moyo. Na tuangalie katika Exodus 4 kutoka 4 mstari wake tuanzie wa 10 hadi mstari wake wa 21. Inasema hivi: Musa akamwambia Bwana, Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Na hayo ndiyo baadhi ya mambo yale yanasababisha watu wengi washindwe kufikia kenye Mungu amewaekea. Kila mmoja anakuwa na vijisababu anaweza jipatia. Unaweza kuwa una mwito mkubwa, unaweza kuwa hata we ni mwanabiashara mkubwa, hata wa kitaifa na mataifa ya dunia. Unaweza kuwa hata we unastahili kuwa unalisha na kunywesha watu wengi, lakini wakati mwingine misingi huwa inatusababisha tuone ni kana kwamba hatufai. Yale mambo maybe hata maybe ni masomo yako, kuna pengine wengine shuleni hawa ndio walikuwa kila wakati wanakuwa namba moja kutoka pande ya nyuma. Yaani ukiangalia kwa maisha yako unaona mambo yale ambayo yamekusonga na yale mambo ambayo yamewekwa mbele zako, unaona ni kana kwamba haiwezekani. Lakini kanuni ya utendakazi huwa haiandamani na mambo ya asilia. Wakati tunaingia katika utendakazi, katika mambo ya kiungu, Mungu anaweza akabadilisha mambo hayo. Yule mwenye alikuwa wa kwanza, Bible inasema ya kwamba yawezekana atakuwa wa mwisho kulingana na utendakazi wa mambo ya kiungu. Kwa sababu hiyo nataka kukuimarisha we mtazamaji wangu siku hii ya leo. Kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, haijalishi hata katika udhaifu ambao unajiona uko naye. Mungu amemtuma Musa, lakini Musa sikia yale maneno anamwambia Bwana. Ati Mungu umenena na mimi mambo mengi, kwani umesahau ya kwamba mimi sio msemaji mzuri? Hivyo ndivyo anamwambia Bwana, umesahau. Mpaka Mungu anamwambia Musa, sijasahau ya kwamba wewe sio msemaji mzuri. Na nataka kukuimarisha siku hii ya leo. Una uwezo wa kufanya mambo yale Mungu amekusudia uyafanye. Haijalishi katika udhaifu wa kiwango gani, Mungu atakuwezesha. Mstari wa 11, Bwana akamwambia, ni nani aliyekufanya kinywa cha mwanadamu? Sikiliza majibu ya Mungu. Na haya majibu ya Mungu wakati mwingine yatakusababisha uweze kuimarika hata zaidi. Mungu anamuuliza Musa, ni nani aliyefanya kinywa cha mwanadamu? Na hiyo swali ni kumaanisha hata kana kwamba mdomo wako umeangalia kando, ni Mungu aliufanya ukiwa umeangalia kando. Kwa hivyo haijalishi vile ulivyo. Unajua kuna watu wengine hata wana confidence wakienda mbele za watu. Maybe wewe umeumbwa ni watu wale wako na meno mrefu inainua mdomo hapa juu. Sasa unashindagwa, Mungu anasema mimi ndiyo kiongozi. Sasa hiyo meno inakusababisha usikuwe na confidence. Unasema nitakuaga naenda kufungua watu wanaona meno mbili kama za sungura zimechungulia kwa mdomo wangu. Lakini Mungu akiweka kanuni ya utendakazi juu yako, mpendwa, usijiangalie na udhaifu wako. Mungu anamuuliza Musa, hebu sikiliza, ni nani huwa amefanya vinywa vya wanadamu? Haijalishi vile kinywa chako kiko, lakini ni nani huyo ana uwezo wa kufanya kinywa cha mwanadamu? Sikiliza, haya ni maneno ambayo yamejaa nguvu sana. Au ni nani afanyaye mtu kuwa bubu ama kiziwi? Sikiliza yale maswali Mungu anamuuliza Musa. Kwa hivyo kuna watu ambaye hawaongei, lakini sio ya kwamba kuna laana.
Kuna watu ambaye ni kiziwi hawasikii, lakini sio kusema kwao kulikuwa na laana ya watu ndiposa wasisikie. Maana haya ni maneno ambayo Mungu anauliza Musa. Ni nani anasababisha watu wawe vipofu hawaoni, wawe kiziwi na hawasikii? Hebu sikiliza aya ya 3 inasema, au mwenye kuona au kuwa kipofu, si mimi Bwana. Hayo ni mambo mazito wakati mwingine kuyatafakari. Hebu imagine Mungu anaweza kukua amekufanya kuwa kipofu na ni kwa kusudi lake. Tunaona katika Yohana 9. Yohana 9 kuna mtu mmoja ambaye alizaliwa akiwa kipofu. Na wanafunzi wa Yesu wakaenda kwa Yesu kumuuliza, na je, huyu mtu kwa sababu alizaliwa kuwa kipofu, ni nani aliyetenda dhambi? Ni wazazi wake ama ni yeye? Lakini Yesu akajibu, yeye hakutenda dhambi, wala wazazi wake hawakutenda dhambi, lakini mambo haya yalifanyika ili jina la Mungu siku moja liinuliwe siku kama ya leo. Kwa hivyo wakati mwingine hata kuna udhaifu ambaye unakimbishana naye na kusababisha unakosa kulala usingizi, na wakati mwingine Mungu anataka kutumia huo udhaifu. Na Bible huwa inasema ya kwamba Mungu hutumia vile vyombo vidhaifu ili kuaibisha vyombo vile viko na uwezo. Mungu huwa anatumia visu vile ambavyo havina makali ili aibishe visu vile ambavyo vina makali na vimekataa kukata. Hivyo ndivyo Mungu, tabia ya Mungu. Wakati mwingine mpendwa, wakati unahisi ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, ondoa hofu ya maisha, ondoa maswali kama ya Musa. Amemuuliza Mungu, kwani wewe hauelewi? Licha ya kwamba umenipatia mambo mengi mazuri, lakini kwani haujui mimi sio msemaji mzuri? Lakini Mungu anamuongelesha mambo mazito, anamwambia kuwa kiziwi, kuwa kilema, hata kuwa mtu bubu. Hayo mambo yote Mungu anaweza akasababisha mwanadamu awe hivyo. Lakini anasema ni kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Na mimi huwa inaniimarisha zaidi ni kwa sababu ya yale mambo. Haijalishi mpendwa ni nini inasababisha usiwe na confidence kwa maisha, lakini kama kuna kanuni ya Mungu iko ndani yako, usijali katika yule udhaifu ambao unajiona naye. Basi sasa enenda nami, nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Mungu anamwambia Musa, sasa ujue ya kwamba mimi ndio nimesababisha hiyo kinywa chako uwe kigugumizi. Kwa hivyo enda ugugumize hiyo maneno, lakini mimi nitaingia katika hayo maneno. Na jambo lile huwa inanifurahisha kwa Mungu. Haijalishi yale maneno Musa anayaongea, lakini yako na nguvu za Mungu. Hiyo ndio huwa inanifurahisha. Hebu imagine unaweza kuwa unahudumiwa na mtu mdhaifu sana, lakini maneno yake sio madhaifu. Mungu hatumii wanadamu kama wanadamu vile huwa wanadhani. Yaani Musa ni mdhaifu, hata maneno yake kuyatoa sio rahisi. Hata wakati mwingine kuyasikia. Unajua kigugumizi wakati mwingine anaendaga mpaka maneno inakataa kutoka kabisa. Lakini hata wakati hayatoki bado yako na nguvu. Siku moja nilifanya hivi, na ni jambo ambalo lilikuwa linakufurahisha. Nikapigiwa simu kitu saa 8 ya usiku. Unajua sisi wachungaji tunakaa kama polisi, unapigiwa simu saa yote. Saa 8 ya usiku na ujue kwamba umelala. Unajua saa 8 ya usiku kutoka saa 7, saa 8, saa hizo ndizo ndoto zinakuwa zimeshika moto. Alafu kisha mtu akupigie simu. Wakati nilipigiwa simu na kijana mmoja, mama yake alikuwa ameugua, ati ameshindwa kupumua. Sasa akanipigia simu na nikaamuka na ile mausingizi, nikapokea simu nikaiekelea kwa masikio na nimelala. So nikasikia kijana huyo anaitwa Dan. Nikauliza ni nani, hata sijaangalia simu juu sasa umetoka kwa usingizi, sasa hauwezi kuangalia simu ni. Nikamuuliza ni nani, akaniambia mimi ni Dan. Kamuuliza ni nini, akaniambia mama yangu ana shida ya kupumua na ni karibu akufe. Saa hiyo nimelala, mke wangu na yeye akaamuka juu amesikia simu imepigwa. Alafu baadaye akaanzia kunielezea kuhusu habari ya shida mama yake. Nikamwambia wacha tuombe. Na unajua mtu akiwa amelala amelala. Wewe ushaanzia kuomba ukajikuta katika maombi yako umelala. Alafu unaamka kusema amen. Yaani unaona umelala lakini unaendelea na maombi kwa usingizi wako. Ukiamuka unaona ni kama ndio unamaliza unasema amen. Nikaanzia kuomba, Baba katika jina la Yesu. Na kwa sababu nilikuwa nimelala, nikaanzia kusema My wife ananigonga hivi. Ananiambia wewe utaniaibisha. Ni nini hizo unasema kwa simu na nikuombea unaombea mtu? Ninajaribu kugutuka hivi, bado ninasikia usingizi ni mnono sana. Nikasema mpaka simu ikaanguka.
Asubuhi jambo la kushangaza, yule brother akapiga simu akaniambia, Apostle, tunakushukuru sana, ni kwa sababu wakati uliombea mama alipona hapo na akapona. Sasa mke wangu anafikiria, akaniambia uliomba maombi gani? Hebu niambie ni maombi gani uliomba jana? Na kwanza wewe utakuwa unaniaibisha. Kama umelala usichukue simu. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia ulianzia kusema Baba katika jina la Yesu na hakuna kitu ingine ulisema. Hizo zingine ulikuwa unasema mpaka simu ikaanguka nikaiondoa. Lakini jambo ambalo linashangaza ni kwamba hawa watu wamepiga simu ya kwamba walipona. Hata katika hayo maneno ambayo sijui wewe ulisema nini. Na hii ndio inaashiria hata kwa mtumishi wa Mungu Musa. Mungu anamwambia haijalishi, mimi nitaingia ndani ya ulimi wako. Yawezekana hata Wamisri hawatajua unasema nini, lakini yale maneno yatakuwa na nguvu za Bwana. Mpendo, ukielewa kanuni ya utendakazi na vile ambavyo Mungu anafanya kazi na wanadamu, utashangaa sana. Maana hata haijalishi ni udhaifu uko naye aina gani, Mungu akikusudia kufanya na wewe kazi, atakutumia kitaifa na hata mataifa ya dunia. Kila mmoja akikuangalia atakuwa anauliza, na huyu mtu alipata nafasi hiyo namna gani? Na hii nafasi zimetafutwa hata na pesa, lakini watu hazipati. Lakini kama kanuni ya utendakazi inafanya na wewe mpendwa, usiogope katika udhaifu wako. Mungu akamwambia nitakuwa pamoja na wewe na hasa nitakuwa katika kinywani mwako. Akasema, ee Bwana, nakuomba tuma, mstari wa 13, mkono wa tuma kwa mkono wake huyu atakaye pia atakayemsaidia. Hebu sikiliza. Bado Musa Mungu amethibitisha kwamba atamtumia. Na mimi wakati mmoja pia hata kwa huduma nilifanya hayo makosa. Mungu ameniambia kwamba mimi niliandaliwa na baba yangu wa imani miaka 10. Ni vizuri kuelewa hata wale ambaye mnataka huduma kubwa, wale ambao unataka hata kuwa mwanabiashara mkubwa, ni vizuri wakati mwingine kutumika chini ya mtu, unapata ile experience, alafu baadaye itakusaidia katika hatima yako ya kesho. Mimi nilitumika chini ya baba yangu wa imani miaka 10 mizuri, miaka 10, mwaka moja moja 10. Si ya kwamba sikuwa ninahubiri, lakini sikuwa ninatoka kwa yule baba mpaka wakati Mungu alisema ya kwamba imetosha. Na kwa sababu hiyo watu wengi wana hiyo shida. Mtu anahitaji ati kesho, kwa sababu umesikia umeanzia kuongea na lugha na Mungu amekupatia neno la unabii, unaanzia kutolea watu unabii, unaamuka kesho kusema ya kwamba wewe ni nabii na unajivika kanso. Mpendo, utagongwa. Hata huko nje hautafanikiwa. Na ndiposa unaona ya kwamba kuna watumishi wengi wanaaibisha jina la Bwana. Maana ameinuka leo, amejiita majina makubwa, kesho unamsikia kwenye dhambi ambazo hata haziwezi tajwa kwa runinga, ni vile ambazo ziko na aibu. Ni kwa sababu watu wale wamekosa kitu kinaitwa maandalizi. Ni vizuri mpendo, hata kana kwamba Mungu amekuita, Mungu huwa hakuiti pasipokuwa pia na maandalizi. Ni lazima kwanza uandaliwe, alafu kisha baadaye utumwe ukaweza kufanya kazi ambazo zimejaa heshima. Musa anamuuliza Mungu, je, utanituma na nani? Maana mimi bado ninahisi ya kwamba ule ugugumizi wangu utaleta shida. Hebu sikia mstari wa 14 inasema, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Musa, akasema, je, hayuko Haroni? Kwa hivyo Mungu hajatuma Haron ni kwa sababu ya kutaka kwake. Yeye alijua ya kwamba Musa hata katika ugugumizi wake anatosha. Yeye hakuwa na kusudio lolote la kuleta Haroni kama msaidizi. Na ndiposa Bible inasema hasira ya Mungu ikawaka juu ya Musa. Na hiyo mpendo, wakati mwingine nimekwambia, hata mimi wakati ule nilimaliza miaka 10, Mungu aliniambia hivi ya kwamba sasa chukua mkwaju kama Musa, ongoza watoto wangu. Na wakati Mungu aliniambia hivyo, mimi sikujiamini. Na wakati mmoja nikafanya makosa. Nikaenda nikatafuta mchungaji mmoja ambaye alikuwa ameregister ministry, na nikamwambia kwamba nataka tushikane na yeye na mimi niwe chini yake, yeye awe bishop wangu na mimi niwe chini yake. Na tukakubaliana. Nilikuwa na makanisa matatu, nikaleta hata hao washirika nikawajulisha kwa huyo ndio bishop, mimi ni pastor wa kawaida na sitaki majina makubwa. Alafu baadaye tukaanzia kuendelea. Na tulipokuwa tunaendelea, wakati mmoja Mungu akanitokea kwa ndoto na maono. Akanionyesha nilikuwa nimesimama kwa podium pale kwa madhabahu, na hiyo nini podium ilikuwa na rangi nyeusi, na huko nyuma ungeweza kuniona nikiinama.
Alafu Mungu akanionyesha nina mtu mwingine hapa mbele yangu mrefu sana ambaye ninataka kanisa wamuone. Na baadaye mimi nimeinama pale, lakini nikiwa nimeinama pale nikasikia sauti ya Mungu ikiniita, Kimani, Kimani. Ninajaribu kuangalia, ninaona hakuna mshirika ananiona. Hii sauti inatoka wapi? Kimani, Kimani. Niliitwa mara tatu. Mara ya tatu nikaitika kimoyomoyo. Sasa ni kwa maono ndio Mungu aniambie kile ninataka kufanya hakiko kwa mapenzi ya Bwana. Wakati mwingine mpendo, acha nikwambie, kutojiamini. Kama kuna kitu Mungu hapendi ni wakati Mungu anasema unaweza, lakini wewe unajidunisha. Hiyo jambo huwa inaghadhabisha moyo wa Mungu sana, maana yeye huo uwezo ni yeye ameweka huo uwezo ndani yako. Kama ameweka huo uwezo, ustahili kuwa kama mimi vile hata mimi nilijaribu kufanya. Baadaye wakati niliitika kimoyomoyo, niliambiwa haya maneno. Nikaambiwa, Kimani, yule mtu mwenye wewe unaona na ule mwenye unataka washirika wamuone, sisi kama mbingu hatumuoni. Hilo jambo lilinistua sana. Mungu akaniambia, wewe kama umechuchumia hapo chini, wewe ndio tunaona. Na hilo jambo likarudia mara tatu. Kimani, huyo mtu mwenye wewe unaona hapo mrefu huyo, sisi hatumuoni. Sisi tunakuona wewe ukiwa umechuchumia hapo chini. Nikaamuka na ile maono yakapotea. Asubuhi nikajua nilifanya maamuzi mabaya. Ni kwa sababu ya kutojiamini. Nikajua nilifanya maamuzi mabaya. Nikaambia Mungu, sasa nitafanya nini? Na tayari washirika wote nimewakuja nimewaonyesha huyu ndio bishop wetu. Nitafanya nini? Naye Mungu ni nani? Mungu tu alitafuta barabara yake. Hata hakuna mahali tulikosana na huyo bishop. Akaniambia kuna church moja ambaye branch yetu ilikuwa Pipeline, anataka Sunday hiyo aende ahubiri. Wakati alienda huko sijui aliambia washirika wale nini, wakamkataa. Na ile jambo tena likarejea katika makusudio ya Bwana. Sikiliza mpendwa, Mungu anakasirika na Musa. Anakasirika ni kwa sababu gani? Anamwambia kwamba kwani mimi sijui ya kwamba Haruni alikuweko? Hata nikikuita nilijua ya kwamba Haruni ndugu yako ni msemaji mzuri. Lakini mimi nilikuita nikijua ya kwamba hata katika kigugumizi chako una uwezo wa kufanya. Mpendo, wacha nikutie moyo siku hii ya leo. Hata katika huo udhaifu, hata kana kwamba we ni chongo na Mungu anasema ya kwamba utaongoza watu, hiyo chongo isikusababishe ukashindwa kutawala wale watu ambaye Mungu anataka. Pengine we ni mwanabiashara mkubwa, kuna jambo ambalo linakuzuia, we ni kiwete, mguu wako moja sio mzuri. Wewe endelea kuchichimia, lakini endelea kutimiza kile Bwana amesema. Na unajua nini? Wakati unasimamia kusudi la Bwana, hiyo udhaifu huwa haionekani. Maana kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, kama ni jawabu ya watu wengine, wao watakuwa wanakufuata kwa sababu umebeba jawabu ya maisha yao. Mpendwa, nataka kukuimarisha siku hii ya leo. Mungu akakasirika, twende haraka. Akakasirika. Je, hayuko Haruni ndugu yako Mlawi? Najua ya kuwa yeye aweza kusema vizuri. Pamoja na hayo, tazama, atakuja kukulaki, naye atakapokuona atafurahia moyoni mwake, nawe utasema naye na kutia maneno kinywani mwake, nami itakuwa pamoja na kinywa chako na pamoja na kinywa chake na kuwafundisha mtakavyoyafanya. Sikiliza, wakati mwingine huwa tunajaribu kutorokea kusudi la Bwana, lakini hakuna mtu awezaye kutorokea kusudi la Mungu. Mtu ambaye anaitwa Yona alijaribu kutorokea kusudi la Mungu. Na mtu yeyote ambaye huwa anajaribu kutorokea kusudi la Mungu anaweza akaleta hasara kubwa. Yona alisababisha wanabiashara ambayo walikuwa maybe wameenda Dubai, wamenunua vitu vyao vya dhamana, wakatupa vitu vile baharini. Maana mtu yeyote ambaye ana kusudi la Mungu akijaribu kupoteza kusudi lile, anasababisha watu wengi waangamie. Anaweza sababisha watu wengi waende hasara. Na ni kila mmoja ni lazima uelewe mahali umeitwa. Maana ukijaribu kutorokea kile Mungu amekusudia, mahali umeenda, watu watahesabu hasara. Kuna mtu ambaye anaweza ingia kwa kampuni kama hii, watu wengi wafanikiwe na milango mingi ifunguke. Kuna mtu ambaye anaweza kuja kwa hii kampuni uone imeanzia kusambaratika. Ni kwa sababu gani? Yeye hastahili kuwa mahali pale. Yeye anakuwa ndio mwanzo wa anguko wa jambo lile lilikuwa nzuri na linafanikiwa, lakini baada ya yeye kuingia mahali pale kunaanzia kupatikana anguko. Na hiyo ni kumaanisha kwamba mtu yule hafai kuwa mahali pale. Na hayo ni mafundisho ya kiroho. Sijui kama katika mambo ya asilia unayaelewa.
Hata unaweza ukaoa mke ufanikiwe kwa maisha. Na watu wengi ninaona hata kwa runinga sahii wanakimbishana. Ulioa mke ukafanikiwa, baadaye ukifika huko kwa barabara unaona hakukufaa. Una withdraw. Mambo kama yale sio mazuri. Huwa wakati mwingine yanasababisha kuwe na anguko moja ama nyingine katika maisha. Okay, wakati mwingine huwa sio rahisi katika mambo ya ndoa. Na wakati mwingine ndoa wakati inapoanzia hauwezi ukaelewa kesho yako itakuwa namna gani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ni cha muhimu sana, ni kuelewa ya kwamba kama huyu mtu mlianzia na yeye, hata kama alikuwa mdhaifu wa aina gani, na Mungu akamfanikisha, hiyo ni kusema alikuwa kwa mpango wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, kama mtu huyo hakuwa kwa mpango wa Mungu, mungesambaratika katika barabara yako. Lakini kama mlifanikiwa, ni kusema hata katika udhaifu wake alikuwa katika mpango wa Mungu. Na ni jambo la maana sana hilo kulielewa. Ni kwa sababu hiyo wakati mwingine sasa tukiinuka, kuna vitu huwa zinaenda zikijitokeza wakati watu wanainuka. Pengine kuna viwango, sasa tunaendaga na viwango. Sio kusema yule mtu hakuwa amebeba ukuu ndani yake, ana ukuu, na ile ukuu sio wa kuonekana ama wa kushikwa. Ile ukuu ni kile kitu kiko ndani yake kinakuwezesha wewe kufanikiwa. Na hasa Biblia huwa inasema ya kwamba mke, wakati mnapoachana asubuhi, mke akunenee mambo mazuri, ukiamka asubuhi utafanikiwa. Maana mke na mwanamume ambaye ni mume ambaye ameoa mtu huwa ni kitu kimoja. Mke anaweza akasababisha ufanikiwe kwa maisha, ama mke anaweza sababisha usambaratike kwa maisha. Maneno ya mke yanakuwa na nguvu, na hiyo ni neno la Mungu. Wakati mke wako, na ndipoza wale ambao mumeoa, kama umeoa asubuhi, hakikisha hata kama usiku kulikuwa na utofauti, kukikucha hakikisha umetafuta maridhiano na mke wako, akwambie hani, enda ufanikiwe. Lakini akibaki akisema kimeenda, kitajua siku hii ya leo, haki utapatwa na mikosi mingi sana. Ni kwa sababu Mungu ameweka mamlaka juu ya wake, juu ya waume zao. Mke ndio huwa anatabiri. Ukiangalia katika Methali 14 inasema ya kwamba mke mwema yeye ndio huwa anasababisha mtu afanikiwe, yeye ndio huwa anasababisha mtu anunue mashamba, yeye ndio huwa anasababisha. Mke ni chombo cha dhamana sana, na ni chombo kidhaifu ambacho kinaweza sababisha watu warudi to zero, hata kama ulikuwa umeinuliwa namna gani. Sikiliza mpendwa, nikimalizia, neno la Mungu linasema ni vizuri kujiamini. Musa akaambiwa ya kwamba ndiyo Haruni yako, lakini mimi nitaongea kwako na wewe utasema maneno yale kwa Musa. Nataka kusema hivi mpendwa, ambao unanitazama, kama Mungu amekuita na hata una udhaifu, usiogope ule udhaifu wako. Endelea kutazama mbingu, nalo litafunguka kwa sababu yako. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninakushukuru Mungu wangu, asante kwa sababu ya mtazamaji wangu. Hili neno lina uzima, hili neno lina uhai. Baba wa mbinguni, ninakuomba kama vile unaishi hata milele, wacha Bwana huyo mtu ambao umemuita kwa kusudi lako akafuata lile kusudi, asione udhaifu wake na atafanikiwa katika maisha haya. Ninamtangazia ukuu na ninatangaza, ninamchongea mbele zako ya kwamba anaweza hata katika udhaifu. Na ninakushukuru Roho wa Bwana, maana hata wetu wengine kama mimi uliniita katika udhaifu mwingi, lakini ninatembea na uwezo mwingi kwa ajili ya jina lako. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na tunakushukuru. Wewe mtazamaji wangu mahali ulipo, nataka kama hujamwamini Kristo urudie haya maombi. Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Kutoka hapo tafuta kanisa nzuri la kiroho, nenda ukashiriki mahali pale. Kama uko kwa mji wetu wa Nakuru, unaweza tutembelea Home Center katika mji wetu wa Fredia. Shalom, shalom, shalom.